Wazi? Na nadhani tuishie hapa. Lile swala la juzi nilisema maneno ya Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah hayakubaliki, alisa kadhalik? Sema Sheikh Rabi ameyapiga rad. Yale maneno Sheikh Khalid Al-Dhafiri ameandika risala fupi inasema, sio risala, yani matwiya ndogo hivi, inasema tawdihu Sheikh Rabi' bin Hadi Al-Madkhali li'ibaratin li Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah yastadillu biha man yujawizu al-ihtifal bil mawlid an-nabawi لفضيلة العلامة الشيخ ربيع بن هادي بن عمير المدخلي. Kwa hiyo Sheikh Rabi' ametilia taaliki hayo maneno ya Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah kwamba aliyosema kwamba kad yuthabu, anaweza akapata thawabu yule ambaye ana nia nzuri anayehudhuria maulidi, anaweza kad yuthabu ala mahabbatihi la ala al-amal, sio kwa tendo, anaweza akapata thawabu. Sheikh Rabi amenukuu kwamba Sheikh Muhammad bin Hamid Faqi ameyaradi haya maneno ya Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah. Sheikh Hamid al-Faqi huu ni mwanachuoni katika maulama ambaye alikuwa ni Masri, lakini alikuwa ni katika maulama usalaf ambao walikuwa na juhudi kubwa kule Masri ya kueneza manhaj salaf. Sheikh Muhammad bin Hamid Faqi, Sheikh Rabi' amenukuu, ametia taaliq kwamba ameyaradi haya maneno, na matwiya ina kurasa karibuni 7. Kwa hiyo amenukuu maneno yake kidogo, alafu Sheikh Khalid Al-Dhafiri akakamilisha maneno ya Sheikh Hamid Muhammad Hamid Faqi ambaye ameyarad maneno ya Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah katika moja ya vitabu vyake. Na miongoni mwa kuna sehemu nataka nisome, anasema Sheikh Hamid Faqi, anasema kaifa yakunu lahum thawabun ala hadha, vipi hawa wapate thawabu ya kumpenda Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa kufanya maulidi, wa hum mukhalifuna lihadi rasulillahi sallallahu alaihi wasallam wa lihadi ashabihi, hali ya kuwa wamekhalifu mwenendo wa Mtume sallallahu alaihi wasallam na mwenendo wa masahaba wake. Fa in qila, ikisemwa liannahum ijtahadu fa akhtau, kwa sababu wao wamejitahidi wakakosea, fanaqulu, tunasema ayu ijtihadin fi hadha, ijtihadi gani hii katika kukhalifu mwenendo wa Mtume sallallahu alayhi wasallam? Anasema wa hal tarakat nususul ibadati majalan lilijtihad, je, nas za ibada zinazoamrisha kwamba hii ni ibada, kuna sehemu ya kujitahidi kwamba hii ni ibada na hii si ibada? Ijtihad, kila ibada imekuja tawqifia, yani bin nas. Iko wapi nas ya kujuzisha maulidi? Alimradi amepiga radi mpaka mwisho. Radi ni nzuri sana, kurasa karibia 7. Almuhimu, amekosoa maneno ya Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah kwamba la yuqbalu minhu.
Wa kullun yu'khadhu qawluhu wa yurad, kila mmoja maneno yake yanachukuliwa na yanarudishwa, illa sahib hadha alqabr. Kisha Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah amesema waqad yuthabun, waqad litaqlil, alaysa kadhalik? Qad yuthabuna ala almahabba la ala alamal, wanaweza kapewa thawabu katika mahaba, yani mapenzi, sio kitendo. Swali, maulidi ni kitendo au mahaba tu? Ha? Ni mahaba au ni kitendo? Eh? Ni kitendo chenye mahaba ndani yake. Kwa hiyo ni kitendo. Mahaba pekee yake, unakaa tu, mimi napenda tu basi. Eh? Sasa mahaba aliyojengewa katika kitendo cha bid'a. Pamoja na hivyo, maneno yake anasema la yuqbalu minhum. Ama kusema kwamba kudogesha maulidi ukilinganisha na maasi ya mengine, maasi, kwa sababu kuna kauli za ahli ilmi kwamba mtu fasi, mtu maasi ni ahwan, ana unafuu inda Allah kuliko mubtadi, mtu wa bid'a. Kwa hiyo huyu mtu akadogesha maulidi kwamba subhanallah, utalinganisha vipi maulidi na maasi? Kuna maasi mengine ni makubwa zaidi. Yani akaashiria kwamba maasi yaliyokusudiwa, bid'a iliyokusudiwa ambayo ni kubwa kuliko maasi ni kama bid'a ya Jahmiya, Rafidha. Naam, hii ni sahihi, lakini maulama wamefafanua hili swala kwamba jinsi ya bid'a, yani kule kuzua kwenyewe kule ni kukubwa na ni uovu zaidi ya maasi, zaidi ya kila maasi, hata kama kile kilichozuliwa ni kidogo, kile kitendo cha kuzua, kwa sababu ukizua umemzulia Mtume sallallahu alaihi wasallam, umeizushia dini, umezusha kitu katika dini ya Allah subhanahu, umemzushia Allah uongo. Kwa ile jinsi ya bid'a ibtida ile ni mbaya kuliko kila maasi, lakini utendaji, athari za utendaji wa baadhi ya maasi yasiyokuwa bid'a yanaweza yakawa makubwa kuliko athari za utendaji wa baadhi ya bid'a. Yani mfano kuzua dhikri jamaa baada ya swala, dhikri za jamaa baada ya swala, kile kitendo cha kuzua ni kikubwa kuliko kila maasi, kile kitendo cha kuzua. Lakini kuua na athari za kuua na ubaya wa kuua ni mkubwa kuliko bid'a ya dhikri jamaa. Tumeshaelewana? Yani kule kutenda ile dhikri jamaa, kuitekeleza na mtu akaua, ni ipi ambayo ina athari zaidi na ambayo ina dhambi zaidi? Kile kitendo aliyetenda kitendo cha kuua au dhikru jamai aliyetenda kitendo cha kuua. Lakini kile kitendo cha kuzusha katika dini ya Allah, sawa sawa kimetendwa au hakijatendwa, ile ibtidaa ile ni kubwa kuliko hata kuua. Umeelewana? Idhan kuna ukubwa wa jinsi ya kitu na kuna ukubwa wa kitu kimoja kimoja kukifanya, athari ya ufanyaji wake na madhambi yake. Kwa hiyo vyovyote itakavyokuwa, bid'a ni hatari zaidi kuliko maasi, lakini tafsiri inakuja katika kitu kimoja kimoja. Kisha katika maulidi kuna shirki, alaysa kadhalika? Katika maulidi kuna shirki zinafanywa, kuna shirki zinasomwa na watu wanaitakidi. Kwa hiyo sio Bid'a ya fiskia peke yake ni bid'a fiskia, wakati mwingine inaingia na shirki ndani yake. Kwa hiyo inakuwa inaunganishwa au inaingia ndani yake bid'a kufria, bid'a ya ukafiri. Kwa hiyo hakuna njia ya hakuna, haijuzu kudogesha bid'a ya maulid, hususan mtu kuinasibisha na sunna. Wazi, la yajuz. Bali hii ni alama mbaya, ni alama ya tamyi', ni alama ya kutaka upendo na ahlu sunna na upendo na ahlu bid'ah, upendo na watu wa sunna na upendo na watu wa maulidi. Unataka upendo na wote, watu wa sunna uwaridhishe na watu wa maulidi uwaridhishe. La, majuz. Sisi tunawapenda Waislamu wote, na katika kuwapenda Waislamu wote tunawabainisha kwamba hili ni bid'a, hili ni sunna. Huko ndio kuwapenda, na hiyo ndio nasaha. Mwambie ukweli, hii ni bid'a, haifai. Huko ndio kumpenda Muislamu, na hiyo ndio nasaha. Hii ni shirki, haifai. Hii ni kufru, haifai. Hili litakuingiza motoni, usilifanye. Huko ndio kumpenda Muislamu. Lakini usipakepake matope kwamba hili unalofanya unaweza kuwa unapata thawabu kidogo, nyinyi bid'a hii kidogo na ikaubida. La ya sheikh, ma yanfa hadha, la yajuzu hadha ya sheikh, aib alaik. Wazi ya mashayikh? Naam. Sallallahu ala nabiyina Muhammad.